Ubingwa kwa timu ya Yanga umeshawekwa mara kadhaa mfululizo na hivi sasa bado ile heshima wanailinda, na kilichokuwepo kwamba mataji makubwa pamoja na rekodi za tofauti zenye ukubwa na za pekee ambazo timu ya Yanga wameweza kuzipata na kuzishikilia, basi hawataki kuziangusha. Unaambiwa mtu sawa na akishakuwa tajiri huwa ni ngumu sana kukubali kiuzembe uzembe ama kirahisi rahisi aweze kudondoka, na madhara ya kudondoka ni kuchekwa na kufedheheka. Sasa Yanga jambo hili wanalipinga kabisa, hawako kwenye mstari mmoja na kitu kinaitwa kudondoka ama kufedheheka. Wanachokitaka ni kuhakikisha ya kwamba wanafanya makubwa na wanapambania kile ambacho kitakuwa ni chema kwa upande wao. Watahakikisha kila aina ya mbinu inatumika kwamba Young Africans wanaenda kuchukua ubingwa huu muhimu hapa barani Afrika, na kwa hakika itakuwa ni historia na maneno yataongelewa kwa wingi sana, kwa sababu hakuna anayeamini kwa upande wa timu za upinzani zimekuwa zikizungumza na zikitamani kuona kwamba Yanga watafika wapi, na hili ndilo ambalo sasa hivi watu wengi wamekuwa wakisubiri kuona, kwa sababu tunajua timu hizi pinzani hapa nyumbani Tanzania kila mmoja amekuwa anataka yeye awe juu. Sasa inavyokuwa timu fulani inapanda juu sana, basi swala hili huwa linaleta changamoto kidogo na linaleta utani na masahara baina yao. Sasa kitu ambacho watani wanataka kufanya ni kuona kwamba nani ni mbabe zaidi ya mwenzake. Sasa Yanga kwa hii ambayo ataenda kuitengeneza kama historia kubwa, kama atafanikiwa kuvuka zaidi kwenye makundi na kwenda katika hatua nyinginezo za muhimu zaidi katika soka, basi hii itakuwa ni kama historia, lakini pia itakuwa ni heshima, itakuwa ni namna ambayo kila mmoja sasa hatakuwa na maneno maneno. Yani Yanga wakishawin watapunguza kamdomo na maneno maneno baina ya watu wengine ambao wamekuwa hawaichukulii Yanga kama ni timu kubwa ama hawaichukulii kama ni timu ambayo imefanya mambo makubwa mengi. Mimi nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.